Mkuu, niseme kama nilivyotangulia kusema, korosho sasa linachukua nafasi ya juu kabisa katika mazao ya biashara hapa nchini, na kwa mujibu wa takwimu za Benki Kuu, zao la korosho katika msimu huu uliopita limeingiza wastani wa dola milioni 343.6, likifuatiwa na zao la tumbaku lililoingiza dola milioni 276.3 na kahawa dola milioni 152.9 hadi kufikia mwezi Februari mwaka huu. Kwa hivyo ninyi wadau mlioko hapa ndani ndio sasa mnaoongoza kwa kuingiza fedha za kigeni nchini kutokana na mazao ya biashara. Niombe tu kutumia nafasi hii kusisitiza kwamba hasa kwa bodi ya korosho kuwa makini na ubora wa viuatilifu hivi vinapoletwa na wauzaji. Ndiyo, tumefanya jitihada za kushusha bei, lakini katika kufanya hivyo tusiishie kupata viuatilifu vyenye ubora hafifu. Kwa hivyo kuweni makini kabla ya kupokea mzigo, ni lazima upimwe na kuhakikiwa ipasavyo na taasisi za umma ili tusije kutumbukia kununua vitu ambavyo havina ubora na hivyo kupelekea kushusha uzalishaji wa zao lenyewe.